Moja kwa moja nang'oa na taarifa kwamba walimu na viongozi katika kaunti ya Migori wamehimiza serikali kuhakikisha mpango wa kutoa mafunzo ya ziada kwa walimu chini ya mtaala mpya wa elimu unafadhiliwa na serikali. Wadau hao wanadai kuwa mpango wa elimu wa umilisi utafanikiwa tu ikiwa serikali itagharamia mafunzo hayo, kwani walimu ni watumishi wa umma.
The problem that we are having is the government making it compulsory, and especially when they are not bearing the cost. Most of our teachers, one, they are underpaid, they have accumulated loans, they can't even take their children to school. So when you put it mandatory that they have to pay for their own training and their government employees is completely wrong.
Let us not force people to retrain. Let us ensure that capacity is built at the convenience of the people who are already working and who are already trained, the teachers. Let us ensure that the cost of that capacity building is borne not by the people whose capacity we want to build, but by those who are responsible for enhancing capacity, and that is government.